Mambo vipi watazamaji wa Sheko TV Online? Bwana, tuko ndani ya studio za Sheko TV hapa maalum kabisa na washikaji zangu wa nguvu kabisa. Bwana Papa Ramsi hapa, mwanaume wa Tanga, nimeamua niwaite washikaji wa karibu zaidi tuweze kucheki lile tukio ambalo lilitokea pale Mlimani City. Yeah, tarehe ya jana, siku ya siku gani jana kumbe ile?
I am Zuchu, I am Zuchu.
Zuchu tarehe 18 Jumamosi.
Tarehe 18 pale Mlimani City bwana, alikuwa la kuua, la kuvunja. Yeye ni rekodi ile sasa.
Ameandika historia. Yule mwanadada ameandika historia kubwa tu.
Bwana safi, watazamaji wa Sheko TV, kaa hapo hapo, niko na wenzangu hapa, niko na Amrani Sufiani hapa, lakini nipo na Ojuku brother mkubwa kabisa hapa, mzee wa burudani.
Yeah.
Bwana, ile tukio mmelionaje lile lakini washikaji?
Lile tukio bwana ni historia. Historia kwenye muziki wa Bongo Flava imeandikwa jana.
Yeah.
Zuchu ameua.
Mno mno.
Ameua. Na ukijaribu kuangalia ile combination ya ile burudani ise, unasema kumbe haya mambo yanawezekana.
Mhm. Kwa mipango.
Walikuwa wamepangwa, lakini kimsingi kabisa mimi niseme tu, yule mwanadada kama akiendelea na moto ule ule anakuja kufanya mambo makubwa sana huko mbele, hasa pale alipo pale. Pale
Kuna wengi hawamjui Zuchu. Unajua Zuchu, watu wengine wanaweza kaangalia jana kwamba labda ndio mara ya kwanza yule msanii labda ndio ni underground ameibuka ile jana kwa makubwa yale pale, lakini Zuchu yuko na miaka mingi pale.
Kiukweli hata mimi yani niseme nisiwe mwongo yani Zuchu mimi nimemjua jana.
Jana.
Nilimjua siku ile Dodoma pale kwenye nani ya CCM
alipoletwa na
Ndio.
alafu na jana.
rais pale.
Yani jana yani kwangu mimi Zuchu ni msanii mpya kabisa.
Mpya kabisa yani. Ndio umeanza kumtambua jana.
Mpya kabisa. Yani mpya.
Yule alianza kung'ara alivyokuja tu WCB, na wengi wanaweza wakamjulia, wameanza kumjulia pale pale WCB, lakini nyuma ya pale wengi walikuwa hawamjui.
WCB.
Wewe unamjua nyuma pale?
Na kikubwa zaidi ya watu ambao labda hawajui, yule ni mtoto wa Malkia Khadija Kopa.
Khadija Kopa, Khadija Kopa. Na ndio maana unaweza ukasema kwamba baada ya ile nini show, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Khadija Kopa baada ya mwanae yule marehemu Omari kufariki, basi amepata sabu sasa mtoto ambaye
Na Omari Kopa.
Yeah.
anamfariji, ambaye anafanya mambo mazuri kwenye muziki sasa. Lakini yule binti bwana anamfuta machozi mama yake.
Sawa sawa.
Ni kama anajaribu kuvaa viatu vya mama yake, licha kwamba sio kwenye upande wa taarabu, lakini anakuja kuandika historia.
Ni kweli, ni kweli. Vya mama.
Hata kwa mziki, mziki ni mziki tu.
Muziki ni muziki. Na mtoto wa Onyoka si nyoka.
Kweli. Nyoka tu, lakini jana mambo kili happen pale.
Mtoto wa Malkia ni Malkia.
Maana nimeona Simba pale naye alifanya mambo yake kama kawaida, maana Diamond Platnumz pale.
Akili sana. Ya Diamond Platnumz. Alifanya
Aila mimi napenda kuna nini? Mimi napenda kusifia kundi la Wasafi kwa ujumla kwa sababu ile show unajua mimi ninavyoamini imesimamiwa na Wasafi. Kwa hiyo Wasafi walibrand vizuri sana ile show.
Ni kweli.
Yaani unaweza kuona labda kama imefanywa hivi. Unajua tu mnyonge mnyongeni, lakini
Lakini haki yake
haki yake mpeni.
haki unajua wataalamu wa hizi mambo bwana ni Clouds.
kabisa, yani kabisa.
Wataalamu kutengeneza majukwaa, wataalamu wa kuseti shughuli, yani wale ni wataalamu.
Ndio ambao walikuwa wanajulikana Clouds walikuwa na
Lakini jana jamaa se marvelous.
Kuna matukio na baadhi ya wasanii wakubwa sana pale jana walifika kwenye ukumbi wa Mlimani City.
Labda hilo nalo wapenzi watazamaji wa Sheko TV wangependa kuyafahamu
Nilimwona pale Madam Wema Sepetu pale alipendeza sana na vazi lake jeupe na kofia fulani kidogo.
Wema Sepenga, Wema Sepenga alikuwa safi.
Lakini pia nilimuona pale nani Queen Darleen dada yao.
Watu wanasema
Unajua pale WCB bwana kulikuwa hakuna mwanamke zaidi ya nani? Ukiacha Zuchu.
Ndio sasa kaja nani Zuchu, lakini alikuwepo Queen Darleen,
Ndio sasa Zuchu na maana wako wawili pale ndani. Queen Darleen hapo ndio dada yao. Sasa kulikuwa na mameni kina nani wale kina Rayvanny, Lavalava, Mbosso, lakini mwanamke alikuwa ni yule.
Lava Lava sijui
Kwa hiyo inaleta picha kwamba pale sasa hivi kuna wadada wawili, kwa hiyo wanaweza kufanya kitu ambacho ni tofauti sana.
Mmoja.
Ila mimi niseme ule ukweli, jana mimi kilichonivutia mengi yamenivutia, lakini yale mauno ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto na Diamond. Licha kwamba hakuwa yale mauno ya kivile, lakini kata kata mauno sana pale. Na
Ile inatupa picha gani? Kwa sababu yule ex wake yule.
kwanza yani si wale si ni wamezaa, si wana mtoto kwa ni
Licha tu ya kuzaa, lakini wale entertainers unajua. Wale ni watu wa burudani.
Entertainer.
Kwa hiyo ni hata kama muongei, hata kama unajua kumbuka pale alikuwepo Wema, alikuwepo nani Mabeto.
Mobeto Hamisa.
Unaona hao watu wake wote watu wa Diamond hao. Kwa na unaona wote chill nao vizuri nini.
Nimeona Wolper pia alitinga pale, Wolper pia alitinga pale.
Eh.
Kwenye ma red carpet watu waling'ara pale. Unajua nini? Kitu alichokifanya Zuchu pale, mimi naona kwamba ni kitu cha kihistoria. Ameweka historia katika muziki, lakini pia ameweka historia kwenye maisha yake ya kimuziki yeye kama yeye.
Ni kweli kabisa. Lakini mimi niseme tu, yani kwenye ulimwengu wa muziki inahitaji branding, kusema ule ukweli. Muziki unahitaji branding.
Yep, yeah.
Wapo madada ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki, lakini kwa sababu wamekosa ile branding, wapo tu. Lakini dogo kaja kaingia, kapata nani watu ambao wanajua kumbrand mtu na kweli anabrandika yule.
Kile kiingilio mwanangu mimi ndo
Kiingilio ngapi? Mimi si nilikuwa najua 50.
Unajua kuna 50, kuna laki, kuna sijui milioni, kuna sijui ngapi.
Mpaka milioni 3, milioni 5 pale kama
Yaani
Acha bwana. Na wapo watu wameingia vile vile kwenda kucheki.
Kama kawaida, unajua burudani bwana, unapoamua kuingia kwenye burudani lazima ujipange wewe mwenyewe pia. Kwa sababu burudani ile inakupa hamasa ya kutoa kitu ambacho unacho. Ukapate burudani, utoe burudani na wewe ukapate burudani.
Kweli.
Kwa hiyo kitu kiingilio kile kwa wenzetu hata nje kule naona kama ni kitu ambacho ni cha kawaida kwenye swala la burudani.
Hapana, ni kiingilio cha kawaida kwenye swala la burudani unapokuja kama kule nje unasema unakwenda kumwangalia labda unaenda kumwangalia Ice Cube, unaenda kumwangalia P Diddy, unaenda Jay-Z, nini, ukitoa hela zile sawa, lakini sio unaenda kumwangalia underground kama Zuchu unatoa milioni.
Au kibongo bongo. Jay-Z.
Unaelewa? Kwa sababu yani ingekuwa vyema kama pale unakwenda pale unakutana na malegend kwa mfano akina JD, akina Professor, akina nani ndio wanapiga pale, unatoa 50 unakwenda.
Lakini sasa brother Ujuku, ngoja nikwambie, yeye Zuchu kwenye brand kubwa ya WCB pale, ile ni lebo kubwa. Sasa hatuwezi kumletea ki underground kwamba tufanye ki underground wakati tayari yule anafanya biashara.
Yani
Ndo maana mimi na admire yani kile kiingilio kwamba kwa level yake yule kiingilio kilikuwa ni kikubwa sana. Sasa unaponiambia kama WCB wamefanya sababu ya lebo yao, hicho ndio kitu kizuri zaidi.
Lakini anachozungumza ambacho ulizungumza mwanzo ni kwamba yani mtu kutoa milioni 1 kwenda kumwangalia
Kwenda
Zuchu.
Zuchu, I am Zuchu. Yani ile ndio hapo tu, lakini sasa unaangalia ameletwa na nani pale?
Zuchu
Ameletwa na watu gani, wa aina gani?
Hiyo
WCB ndio ambao wanakuwa.
WC
Yani wale WCB kuonyesha kwamba sisi sio wadogo wadogo.
sio wadogo.
Kuona wasanii wetu na yule mtoto wa mchezo mchezo.
sio watu wa mchezo mchezo.
Na pale wanachotaka kukifanya ni kwamba hata wewe kesho na kesho kutwa ukimhitaji Zuchu, ufikiri itakuwa ni zile zenu za kawaida kawaida hizi.
Au useme kwamba labda tunaenda kumwangalia Zuchu kiingilio bia au soda.
Haiwezi kutokea. Inaweza kachukua muda sana, labda atakuwa hiyo itakuwa ni historia nyingine, lakini
Kwa hiyo unaponiambia mimi sasa hivi nikimtaka Zuchu labda na milioni zangu 2 simpati. Kwa sababu ni watu wawili tu kwenye kiingilio.
sasa wewe jaribu, wewe wapigie Wasafi waulize, bwana mimi nina 200,000 namhitaji Zuchu kwenye show
Yeah, inategemea. Wapigie Wasafi.
Sasa pale unampigia nani sasa?
yangu mkoani. Sio kwenye management ya Wasafi. Ongea na Babtale.
Babtale. Nitamtafuta Babtale. Jaribu kucheki kidogo.
Au ongea na Simba mwenyewe kama una namba yake, namba yake si unayo na wewe unamcheki mara kwa mara.
Sasa Simba sisi hiyo. Nakwambia wasiliana na idara.
Sasa ndio hapo sasa, lakini
Nilimwona Madam Karim pale jana pia kwenye show ile pale, lakini pia niliona mastaa kibao ambapo wa kumwaga, lakini pia kikubwa ambacho kimenifurahisha pale hata mheshimiwa Paul Makonda pia alikuwepo.
mastaa walikuwa wakumwaga, mastaa walikuwa wengi. Alikuwepo.
Umeona kwamba yani kuhakikisha kwamba ile show inakuwa ina ulinzi kwanza, lakini pia inajibeba.
Anyways, mimi nadhani stories zitakuwa nyingi sana, lakini kimsingi ile show historia imeandikwa, na kama ni kwenye ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava tunaweza tukasema kwamba Zuchu anaweza kuja kufanya mambo makubwa sana, hasa pale ambapo ametua, lakini pia na juhudi zake binafsi ambazo zinaonekana kabisa atakuja kufanya mambo makubwa kwenye ulimwengu.
Yeah. Vizuri na makubwa zaidi. Kwa sababu gani? Kwanza huwezi mtu habebi, msanii habebi. Kipaji ndio kinabeba msanii. Kwa kama Zuchu ana kipaji na alipokaa pale ni sehemu ambayo inaweza kumbeba vizuri. Sawa. Hata kama angekuwa mtu mwingine pale, kama mbona kina Mbosso wapo, kina Rayvanny wapo, ila Zuchu tukimzungumzia Zuchu kama Zuchu,
Hapo umesemaje kwenye kubebwa? Sijakuelewa.
yani kwamba kipaji sawa kinabeba msanii. Msanii hawezi kubeba kipaji. Sababu tayari una kipaji chako.
Hapo ametukoroga. Mimi naona kama tunakorogana, lakini kimsingi kabisa yule mtoto ana kipaji na kipaji ndicho ambacho kinafanya kinambeba, yani kwa kifupi kabisa.
Kinabeba yeye.
Mimi naona stories zinakuwa nyingi sana. Unajua jana mimi nimekesha. Yaani ile nilienda na ile show ile mwanzo mwisho.
Umeona.
Ulikuwa na maslahi nani?
Nilikuwa nataka nione hiyo ya Mzuchu. Yaani
Sasa cha kufanya hapa ni kwamba tutamtafuta Zuchu. Mimi namba yake ninayo hapa.
check naye tufanye naye.
Tumpigie ni check na Zuchu pale, tuone jinsi gani tunaweza tukamuita next time kwenye studio za Sheko TV.
Tuone naye interview
Tuweze kupiga naye story mbili tatu, aweze kutupa yale ya undani zaidi.
Baba malizana na watazamaji, malizana na watazamaji.
Maana yeye mwenyewe anakuambia pale uko vizuri kabisa. Bwana mtazamaji wa Sheko TV Online, ni kwamba tulikuwa tunajadili kuhusu issue ambayo imetokea pale Mlimani City ya I Am Zuchu, ile shukrani ya Zuchu pale. Lakini usiache kusubscribe Sheko TV wakati wote ili kupata habari zetu kiundani zaidi. Na kwa leo tunakuacha kwa staili hii hapa. Niko na Amrani hapa, Sufiani, Ujuku, Papa Ramsi, mwanaume wa Tanga. Usiache kuangalia tena vipindi Sheko TV Online.